Ndani ya mkoa wa Katavi. Mkoa wa Katavi tuna jumla ya vituo vingapi? Vitatu, eh? Vitatu. Tuli set aside tani 6,000 za kununua, mpaka sasa tumeshanunua tani 3,000 na vituo vyetu vinaendelea, na kama mnavyoona nje hapo, hichi kituo sio busy sana, lakini vipo vituo ambavyo ni busy. Serikali iliamua baada ya kuona mambo makubwa mawili kwamba uzalishaji wa mahindi katika nchi kwa ujumla wake tumekuwa na surplus ya karibu tani milioni 1, lakini vile vile bei ya pembejeo duniani imepanda. Kwa hiyo serikali ikaamua kutoa ruzuku kununua mahindi kwa bei ya juu kuliko bei iliyoko sokoni. Wastani wa bei ya mahindi sasa hivi katika masoko ya kawaida ni kati ya shilingi 250 mpaka 300. Sasa ili wakulima waweze kukabiliana na gharama za uzalishaji, serikali iliamua kwanza tukatoa bilioni 14. Serikali ilivyotoa bilioni 14 za kwanza zikaisha, na sasa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kama wiki mbili tatu zilizopita akaidhinisha matumizi ya shilingi bilioni 50 kwa NFRA kwa ajili ya kununua mahindi kwa bei ya shilingi 500. Tunanunua kwa bei ya shilingi 500 kwa sababu kubwa mbili. Moja, kumekuwa na surplus, price ya mahindi iko chini, lakini gharama za pembejeo zimefanya nini? Zimepanda. Kwa njia mojawapo ya kumpa mkulima ruzuku ni kumhakikishia soko lenye bei nzuri. Kwa hiyo hii ndio hatua tunaichukua, na sasa tunaendelea na hili zoezi. Tutaendelea kufanya observation tunavyoendelea kununua mahindi, na tunaendelea kuangalia mtiririko wa upelekaji wa mahindi katika vituo ambavyo tunaweka. Tulichagua baadhi ya maeneo ya nchi kutokana na volume walizokuwa nazo, kwa maana ya mkoa kama Katavi, Rukwa, Ruvuma, Songwe na maeneo kama hayo. Tunanunua priority kwanza mahindi yanayotoka kwa wakulima namba moja. Lakini kwa kuwa mwelekeo wetu ni wa kibiashara, mtu wa kwanza tunayemlinda nani? Mkulima, ili asiweze kupata hasara. Kwa hiyo tutaendelea kuobserve trend inavyokwenda, na sasa tumeanza kwenda kwenye maeneo tumeanza kwenda kwenye kipindi cha uzalishaji. Nimejionea mwenyewe katika ukanda huu, ukanda huu uzalishaji wa mahindi wanawahi kuivisha. Kwa hiyo wakulima wengi wanapata kitu kinaitwa post harvest loss, kwa sababu wanahifadhi kwa muda mrefu, wanahitaji wahifadhi kwa muda mrefu, lakini wanakuwa hawana uwezo wa kuhifadhi hayo mahindi. Kwa hiyo tutakaa na wenzetu wa NFRA kwenye msimu ujao, ununuzi wa mahindi tutakayokuwa tunanunua kama serikali usiwe controlled na kalenda tu ile ambayo tumejitengenezea wenyewe kwamba baada ya bajeti mwezi wa 7 ndio tunaanza kununua. Kuna mkulima kavuna mwezi wa 4, hana sehemu ya kuhifadhi, anataka kuuza. Kwa hiyo lazima tumtengenezee utaratibu wa namna gani anaweza kuuza kwa bei nzuri kwetu. Kwa hiyo ukanda huu wa Katavi tutaangalia utaratibu wa kubadilisha kalenda ya kununua mahindi msimu ujao ili NFRA aweze kununua mahindi mapema. Lakini jambo jingine ambalo tutakalolifanya kama tulivyosema katika ofisi ya mkoa, NFRA hapa itakuwa kanda kama ilivyo Rukwa. Mwezi wa 3 tunatarajia, mmeona pale njiani tunapita kuna ujenzi mkubwa wa maghala na vihenge. Tunataraji kama mwezi wa 3 Mungu akijalia vitakamilika, na tutaideclare Katavi kama ni kanda maalum kama ilivyo Rukwa ya kukusanya mazao. Mungu akijalia huko mbele tutapanua scope ya uhifadhi wa mazao. Kwa sababu sasa hivi tunahifadhi zaidi mahindi, lakini tutaangalia, mwaka jana tulinunua mpunga kidogo. Tutaangalia, nimeona ukanda huu unazalisha sana mpunga. Kwa hiyo tutaangalia kuanzia mwaka kesho namna gani tunauweka mpunga kwenye equation ya NFRA ya kuhifadhi, ili kwanza kustimulate soko, lakini vile vile kutumia hii infrastructure pamoja na kuhifadhi mazao, lakini na yenyewe inanunua mazao, inayahifadhi na tutayauza baadaye kwa wakati ambapo kuna uhitaji wa chakula ndani ya nchi ama nje ya mipaka ya nchi yetu. Katavi logistically na strategically imekaa sehemu nzuri. Kuna bandari imepakana na nchi kama ya Kongo, tunaweza kuuza kwenda Burundi kutokea hapa, kwenda Kongo kutokea hapa, na sasa hivi serikali inawekeza kwenye bandari vizuri sana, serikali imejenga barabara. Kwa hiyo tutaigeuza senta hii ya Katavi kuwa ni sehemu strategic kwa ajili ya aggregation, lakini vile vile kuweza kutrade. Tutakaa, tutawatuma wataalamu waende wakatembelee maeneo ya bandari iliko, ili tuweze kuona namna gani tunaweza kuweka warehouse close kwenye bandari ambapo wanunuzi wanaotoka nje Wanaweza wakanunulia pale pale badala ya kuja mpaka kwenye kituo chetu cha Mpanda hapa mjini. Kwa hiyo nawashukuruni sana.
Naibu Waziri, tumesikia mkuu wa mkoa akilia kwa kuwa